Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Sasa vita yetu sisi, kitu kimoja kikubwa sana katika maradhi ni kuitegemea science. Kitu kimoja kikubwa sana katika maradhi ni kutegemea science. Malaria mpaka leo watu wanakufa, lakini maisha mingi sana ya watu yanakuwa saved kwa sababu ya dawa, kwa sababu ya science. Na Mungu kasema kila maradhi kayaumbia dawa yake. Na dawa inatoka kwenye sisi wenyewe vichwani mwetu kwa ubunifu, kwa sababu miti ndo dawa. Hiyo hiyo aliyotuumbia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutokana na mantiki hii tushajikita kisayansi kutafuta njia itakayo kutuvusha sisi kwenye janga hili. Jambo la pili ni human resources, watu wa kutusaidia kuwashajihisha watu, kuwahamasisha watu, tukatoka kwenye matatizo haya ambayo kila mmoja amemkumba. Kwa hivyo sisi hatuko salama kama hatujaweza kufikia kiwango kikubwa sana cha Watanzania kutochanja. Na hichi kimalea hakiondoki, kitaendelea kuwepo kwenye mzunguko mpaka at least kila mtu apate chanjo. Ukipata chanjo wewe automatic unaongeza ile amount ya watu watakaochanjwa, na wakichanjwa wingi basi yale maradhi automatically yanaanza kufa wenyewe. Sasa umuhimu wa kikao hichi cha leo ni kuonesha umuhimu wenu nyinyi hapa kwa hiyo jamii ambayo inaathirika zaidi. Sasa kwa vile sisi kauli zetu zinasikilizwa sana nao walimwengu walikuweko nje huko, nao ndo watu ambao kazi yetu sisi kama serikali, kama wadau wenye majukumu makubwa ya mtazamo wa watu, tunatakiwa tuchangie kikamilifu kuisaidia serikali, kuisaidia science katika kuboresha afya za Watanzania.
Naitwa Khamis Abdulhamid Khamis. Ni mstaafu katika Wizara ya Elimu, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Maulama katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Leo tupo hapa, na si leo tu, huko nyuma yalikuwa kwa mafunzo kama haya ya kuweza kuelezea na kushajisha waumini wa dini mbalimbali ikiwamo Waislamu waliokuwa si Waislamu, ya kwamba namna ya kujikinga na hii korona. Ni kweli hakuna asiyejua kwamba maradhi haya yameenea katika ulimwengu ambao na Unguja haikuepukana na maradhi haya. Sasa kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanatuambia kuna njia za kuweza kujikinga ambao kama yataweza kukufika basi yanaweza kuwa hata kuathirika kwake hakutokuwa kuzito zaidi kuliko kwamba hujachukua ile precaution, yani tahadhari. Na tahadhari kubwa ni kupata chanjo ambayo kwa wale watakaochanja basi hata kama itabidi wapate yale maradhi, basi itakuwa kufumuka kwake au kuathiri kwake siku kubwa zaidi. Kwa wale wanaohofu, kwa mujibu wa taarifa za wataalamu, kwa sababu hata dini inatuambia kwamba ikiwa nyinyi hamjui basi waulizeni wenye kujua. Wanatuambia kwamba chanjo hii kwamba haina taathira yoyote, ila madhumuni yake ni kuweza kuzuia ikiwa maradhi yatakuja kwa mfumo mkubwa, basi wewe unaweza ukabahatika kuweza kuokoka. Kwa hivyo wanavyotuambia wataalamu, na sisi tutafuata maneno ya wataalamu kwamba haina athari yoyote.
Kwa majina naitwa Padri Eric Isdori Temba, Ni kwa sasa na kaimu nafasi ya katibu mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Zanzibar kwa sababu yuko kwa matibabu. Lakini leo tumekuja kwenye semina ya viongozi wa dini kuhusiana na chanjo na namna ambavyo tunaweza kuhamasisha chanjo. Semina yetu imetukita zaidi katika kufahamu na kuelewa nini maana ugonjwa huu wa korona na nini maana ya chanjo na inafanyaje kazi. Na baada ya kushawishika, tunataka tutambue na umma wote wa Wakristo na wa dini zote watambue kwamba bila chanjo hatuwezi kufika katika matarajio au matumaini tunayoyategemea. Kwa kuwa chanjo ndio kitu pekee kitakachotuzuia au kutupatia nafasi ya kuwa na matumaini mapya. Tumejifunza mengi na kuona mengi na kuelewa mengi kuhusu ya maana halisi ya neno chanjo na nini inavyofanya kazi. Tumeona jinsi ambavyo uvumi mwingi ukienezwa na ambavyo sisi wa Tanzania kwa kuwa ugonjwa haukutuingia sana au haukutuaffect sana, tumekuwa hatuna mwamko wa kuchanja. Ila ili tusije kufika mahali pa kulazwa ICU, ili Wakristo na Waislamu na watu wote wasifike mahali pa kugharamika kufunga mipaka au kuingia katika lockdown au kuzuia watu wasitembee, lazima watu tuikubali sayansi na tuchanje ili kuepusha madhara yale ambayo yatakuwa makubwa zaidi au yatatokana na huo ugonjwa. Bila kufanya hivyo, tunaweza basi tukaharibu taifa letu, lakini iwapo tutafuata maelekezo ya madaktari na wanasayansi, tutakuwa na uhakika wa chanjo na faida zake.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.